Asante. Kwanza niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa faraja hali ya ustawi wa demokrasia nchini, kwa sababu katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 tuliahidi kwamba ibara ya 118 tuliahidi kwamba katika kipindi cha miaka 5 Chama cha Mapinduzi kitasimamia ustawi wa demokrasia, lakini vile vile kitasimamia utawala wa sheria pamoja na utawala bora. Na katika hilo niseme tu, serikali ya Rais Samia tokea ameingia madarakani imeishi vizuri maelekezo ya ilani, kwa sababu moja ya jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais kwenye serikali anayoiongoza ni swala zima la utawala bora, kuona namna ambavyo limetamalaki sambamba na haki za mtu mmoja mmoja, lakini na haki za makundi. Kwa hiyo kwenye hili tumpongeze sana Mheshimiwa MBOWE kwamba amepata stahiki zake za kikatiba kama ambavyo katiba imeelekeza. Vyombo vyenye mamlaka baada ya kujiridhisha basi vikatoa maamuzi. Lakini nimpongeze Mheshimiwa MBOWE. Kwanza nampongeza Mheshimiwa MBOWE kwa uungwana wake na kujali, kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia na kumwahidi ushirikiano. Na hiyo ndiyo siasa. Siasa bora ni kuheshimu utu, kuheshimiana, lakini vile vile kuishi kwa amani. Na hiyo ndiyo Tanzania ambayo Watanzania wanahitaji kuona, lakini hata dunia kwa ujumla inahitaji kuona nyakati hizi ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana ya kuifungua nchi yetu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuahidi ushirikiano kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi alimwahidi Mheshimiwa MBOWE kwamba kama Chama cha Mapinduzi tunaahidi ushirikiano na kufanya siasa safi, siasa za kuvumiliana, lakini siasa za maendeleo na siasa za hoja kwa hoja. Kwa hiyo kwenye jambo hili mimi ni wapongeze wa Tanzania kwa namna ambavyo tumeonyesha uimara wetu, lakini tumeonyesha umoja wetu na mshikamano wetu. Na hii ndiyo siri ya mafanikio. Tuna imani kubwa sana kwamba tunakwenda kuanza safari mpya ya kisiasa, lakini tunakwenda kuanza safari mpya ya kusimama kama Watanzania. Tuna kazi moja tu sasa hivi ya kuleta maendeleo nchini mwetu, lakini tuna kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua. Hapa ambapo Mheshimiwa Rais Samia ametufikisha, tunahitaji kutoka ili kwenda mbali zaidi kiuchumi, kijamii na kisiasa.